Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Qala ahadul hukamai la tughayyir nafsaka liirdai nnas ghayyir nafsaka liirdai llahi subhanahu wa ta'ala. Amesema mmoja katika watu wenye hikma kwamba la tughayyir nafsaka liirdai nnasi, usibadilishe nafsi yako kwa ajili ya kuwaridhisha watu, ubadilike kwa ajili watu waridhike kwako wewe. Ghayyir nafsaka liirdai llahi subhanahu wa ta'ala, ibadilishe nafsi yako kwa kumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala, yani badilika ili Mola aridhike kwako wewe, lakini usibadilike kwa ajili watu waridhike kwako wewe. Kwa sababu gani tubadilike kwa ajili ya kumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ridha nasi ghayatun la tudraku, radhi za binadamu ni upeo ambao kwamba haudirikiwi, ni upeo ambao kwamba haupatikani. Hakuna mtu ambaye kwamba aweza kuzipata radhi za binadamu wote katika hii dunia, bali wapo ambao kwamba watakupenda na wapo ambao kwamba watakuchukia. Kwa ajili hiyo mridhishe Mola wako subhanahu wa ta'ala, lakini siangalie binadamu. Wabillahi tawfiq.